Kutoka uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, mchezo kati ya Simba dhidi ya Mlandege FC umemalizika kwa Simba kutoka sare ya 0-0 na kufanya matokeo hayo kufikisha jumla ya alama 4, hivyo wanakwenda hatua ya nusu fainali na wanamsubiri kinara wa kundi A kwa maana ya Namungo au Azam, sababu Azam FC ndio anacheza mchezo wake wa tatu kesho. Kwa hiyo akishinda basi atakutana na Simba na akitoka sare basi atakutana na Simba pia kwa sababu atakuwa na alama 7 jumla. Baada ya game tumepata nafasi ya kuzungumza na Bernard Morrison, nini maoni yake kuhusiana na wachezaji hao, lakini nini kilipelekea kupata matokeo ya kutokufungana, kwani waliwadharau? Morrison anasema hapana, hawakuwadharau kwa sababu ni wachezaji ambao wako vizuri na hawakuingia kwa maana ya kuwadharau wachezaji hao, licha ya kuwa game ilikuwa ngumu kwao. Ni matokeo tu ya mchezo kama ilivyo michezo mingine.
Them in friendly matches. They are a good team and they've got good quality, so we didn't underrate them. They played very well. They wanted to qualify, but it's a game of management, so we just managed the game to qualify to the next stage. That's all.
You are the one of experienced player in Simba. So what is your view about the game and the
Well, doing I'm not the only one who is experienced. Simba has got a lot of experienced players, like 90%. We've got few young ones, so they know how to manage games, they know how to control themselves, so it's normal for them.
From Mlandege player, who was the best player for you?
I didn't check properly, but for the first time I played them in Dar es Salaam, I liked their center back. I think today was wearing number 15. Yeah, he's my favorite player.